Leo ningependa kuzungumzia marafiki watano utakani kuwapoteza katika maisha yako. Endapo una ndoto za kufanikiwa katika maisha, basi hao marafiki ni muhimu sana. Rafiki wa kwanza tutakayemzungumzia ni rafiki ambaye ana uwezo wa kukuambia ukweli, ana uwezo wa kukuonya anapokuona unaenda vibaya. Rafiki huyu wengi wanapenda kumchukia kwa sababu ni mtu amefunzwa kuzungumza ukweli, na wengi hawapendi kuambia ukweli, na wengi hawapendi kuonywa pia. Kwa hiyo marafiki wengi hubaki kuwatenga marafiki wa namna hii, lakini napenda kukuambia kwamba kama kweli unataka kufanikiwa katika maisha yako, huyu ni rafiki wa kuwa naye kila wakati, kwa sababu ni rafiki wa kweli, na rafiki wa kweli siku zote anakuambia ukweli, kama hauko sahihi ama uko sahihi. Rafiki wa kweli ni rafiki ambaye anaweza kukuambia ukweli na anaweza kukuonya. Na rafiki wa pili ambaye tutamwangalia ni rafiki ambaye ana uwezo wa kuwa na wewe katika kipindi cha nyakati ngumu. Nina imani kwamba hapa tunapozungumzia wengi wataniamini kwamba marafiki wengi ambao tuko nao wanapenda kuwa na sisi kipindi cha furaha tu, lakini tunapokuwa na shida basi hawataki kutujua kamwe. Rafiki ambaye anaweza kusafiri na wewe katika wakati mgumu, huyo ni rafiki ambaye unatakana kumuhifadhi maisha yako yote, kwa sababu anajua madhaifu yako, anajua changamoto unazopitia, na yeye furaha yake ni kukuona wewe unafurahia maisha pasi na changamoto yoyote. Rafiki ambaye mwingine tunatakana kumhifadhi katika maisha yetu ni rafiki ambaye anaweza kukuweka karibu na Mungu. Hapa ndipo mahali pazito, kwa sababu katika vitabu vya imani pia vimekiri kwamba mpende rafiki yako kwa ajili ya Mungu. Usiwe na rafiki tu ambaye hana faida kwako, hawezi kukusongesha mbele ya Mungu, hawezi kukuonyesha Mungu ni nani. Yeye kazi yake ni anasa tu na sherehe hapa na pale. Rafiki ambaye ana uwezo wa kusongesha mbele na Mungu, huyo ni rafiki unatakana kumhifadhi katika maisha yako yote, kwa sababu anajua kwamba kufanikiwa lazima nguvu ya Mungu ipatikane katikati. Na rafiki wa nne ambaye tutakuwa tunamwangalia ni rafiki ambaye anavutiwa na ndoto zako. Nina imani kwamba marafiki wengi unapowaambia malengo ulionayo, wengi huwa hawapendi kuamini kwamba ni njia ambayo itakupatia mafanikio. Wengi hupinga na wengi wakakwambia kwamba utafanya nini, utafanya nini ili uweze kufika hapo. Lakini rafiki ambaye ukimwambia ndoto zako anakuwa mtu wa kwanza kuvutiwa, huyo ni rafiki wa kumweka, kwa sababu yeye furaha yake ni kukuona wewe umefanikiwa katika maisha yako na si kivinginevyo. Lakini rafiki ambaye utakuwa unamwambia kitu ambayo ni ndoto yako, ni malengo yako, lakini anayapinga, huyo rafiki mpe X. Na rafiki wa mwisho ambaye tutamwangalia siku ya leo ni rafiki ambaye Mungu amekukusudia awe rafiki yako. Nina imani kuna watu tulisoma nao primary, tukasoma nao high school, na kadri maisha yalivyokwenda tulitengeneza marafiki, lakini hivi tunavyozungumza hatuko nao. Na kuna marafiki ambao haukuwahi kucheza nao, haukuwahi kusoma nao, lakini wako nawe katika maisha yako. Ni Mungu alikusudia huyo mtu awe rafiki yako. Hawa ni marafiki ambao tunatakana kuwahifadhi, kwa sababu wanaweza kufanyisha ukafanikiwa kwa haraka sana. Kinyume na hivyo, au sio marafiki wema kwako. Mimi jina langu ni Ramadhan Abdalla, Sauti ya Nasaha ndilo jina la kipindi, na imani kwamba umejifunza kupitia marafiki hawa watano. See you on the top.